Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu, yenye kulitangaza neno la Mungu la ufalme wake hapa duniani katika mioyo yetu na maisha yetu ya kila siku, sawa sawa na maandiko yanavyosema. Neno la Mungu leo tutalisikia kutoka kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 20 hadi wa 26. Nitapenda kusoma. Akainua macho yake akawatazama wanafunzi wake, akasema, heri ninyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Heri ninyi mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashiba. Heri ninyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka. Heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya Mwana wa Adamu. Furahiwani siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama, thawabu yenu ni kubwa mbinguni, maana baba zao waliwatenda manabii vivyo hivyo. Lakini ole wenu ninyi mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu mmekwisha kuipata. Ole wenu ninyi ambao mmeshiba sasa, kwa kuwa mtaona njaa. Ole wenu ninyi mnaocheka sasa, kwa kuwa mtaomboleza na kulia. Ole wenu ninyi watu wote watakapowasifu, kwa kuwa baba zao waliwatenda manabii wa uongo mambo kama hayo. Hapa tunaona Bwana Yesu akileta fundisho kubwa. Alikuwa pamoja na wanafunzi wake na alikuwa anawapa fundisho kubwa. Ametoa heri 4 na ole 4. Anapozungumza juu ya heri ni kama kusema mmebarikiwa ninyi, na anaposema juu ya ole ni kama mmelaaniwa ninyi. Kwa hiyo ni maneno ambayo yana uzito mkubwa. Katika hizi heri, moja anasema heri ninyi mlio maskini, na anasema kwa nini ni heri? Anasema kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Umaskini anaozungumza hapa sio umaskini kwamba hawa watu hawana kipato au hawa watu ni watu ambao hawana tumaini la vitu vya nje. Kwa hiyo hapa ni kama anazungumza juu ya umaskini sio wa kukosa chakula tu, sio wa kukosa vitu vya nje tu, lakini umaskini wa roho. Mtu ambaye ni maskini ni mtu ambaye hana akiba, ni mtu ambaye hana tumaini. Sasa mtu maskini wa roho ni yule ambaye tumaini lake hajaliweka katika vitu alivyonavyo. Ukiwaangalia wanafunzi wake utakuta wengine walikuwa ni wafanya biashara wakubwa. Kwa mfano, Petro na ndugu yake Andrea walikuwa ni wavuvi, walikuwa na maboti yao, walikuwa na wafanyakazi wao. Kwa hiyo Yesu alipowaita waliondoka wakaacha zile biashara zao. Kwa sio kwamba walikuwa ni watu ambao ni maskini, lakini ni watu ambao wameamua kuwa maskini ili watimize lengo walilolikusudia katika kumtumikia Mungu. Au Yohana pamoja na Andrea nao pia walikuwa wafanya biashara, walikuwa na maboti, na walikuwa wanafanya kazi pamoja na baba yao Zebedayo. Kwa unakuta kwamba walikuwa ni watu matajiri. Kwa anapozungumza hapa kwamba heri maskini, si kwamba anazungumza kwamba labda unapokuwa maskini manake wewe ndio ufalme wa mbinguni wako, lakini mbele za Mungu kwamba unavyo vya nje au huna, anachokiangalia hapa ni roho yako. Roho yako umeiwekaje mbele za Mungu? Mtu ambaye anajiona kwamba yeye ni tajiri kwa jinsi ya rohoni ni yule ambaye anaona hamuhitaji Mungu, lakini maskini wa roho ni yule ambaye anajua kwamba ninamhitaji Mungu katika maisha yangu, ninamhitaji Mungu ili niweze kujua kuyatenda mapenzi yake na kujua kwamba duniani tu maskini, duniani adui alileta umaskini, shetani alileta umaskini duniani, lakini unapojitoa kwa maskini kwa ajili ya Bwana, maana yake ni kwamba wewe umeamua kumtafuta Bwana, moyo wako umeamua kumtafuta Bwana. Hiyo ndio umaskini nao uzungumza. Kwa anasema kwamba hao watu ufalme wa Mungu ni wao. Na ya pili anasema heri ninyi mlio na njaa sasa. Njaa hii anayoizungumza sio njaa ya mkate, anaizungumza njaa ya rohoni, anaizungumza njaa ya haki, anaizungumza njaa ya kutafuta utakatifu, anazungumza njaa ya kumtafuta Mungu na kuwa karibu naye. Hiyo ndiyo njaa, ile hamu ya kuyafanya mapenzi ya Mungu, hamu ya kuishi katika mapenzi ya Mungu. Hiyo ndiyo njaa huyo mtu aliyo nayo. Kwa Yesu anasema kwamba heri ninyi mlio na njaa, maana mtashiba. Njaa ya utakaso, njaa ya kumlingana Mungu, njaa ya kumtumikia Mungu, njaa ya kuishi maisha ambayo umepatana na Mungu. Una njaa na Mungu, njaa ya kumjua Mungu, kumfahamu Mungu. Hiyo ndiyo njaa ambayo anasema kwamba heri walio na njaa. Ya tatu anasema heri mliao sasa, watu ambao wanajinyenyekesha kwa ajili ya Mungu, watu ambao wanamtafuta Mungu. Unapojinyenyekesha, Biblia inasema kwa mfano, Yesu Kristo japokuwa alikuwa Mungu, lakini alinyenyekea, alishuka, akaja duniani, akaishi, akawa kama mwanadamu, akaishi kama vile mtumwa, akawa mnyonge, lakini si kwamba ni mnyonge, ila ameshuka ili aweze kuyatenda mapenzi ya Mungu. Akanyenyekea. Biblia inasema kwamba hata akaenda msalabani. Na kwa sababu ya unyenyekevu wake Yesu Kristo na kujitoa kwake kuja duniani, akafanyika kuwa maskini, ambaye yeye si maskini, yeye ni Mungu, ni mwana wa Mungu, lakini alijifanya kuwa maskini ili mimi na wewe mtazamaji tuweze kuwa matajiri katika yeye. Alinyenyekea. Sasa mfano wake wa kunyenyekea ndio ambao muamini ananyenyekea anapojiachia mbele za Mungu na kumtumaini Mungu. Kwa heri wanyenyekevu wa moyo, heri wale ambao wanajidhili, heri wale ambao wanashuka, kwa sababu anasema heri mliao sasa, maana mtacheka. Iko furaha kwa ajili ya wale ambao wamenyenyekea. Biblia inatupa mfano katika kitabu cha Wafilipi kwamba kwa sababu Yesu alinyenyekea, Mungu alimpa jina kuu lipitalo majina yote, ambalo ndio jina la Yesu. Na anasema kwamba jina ambalo kila goti litapigwa mbele zake na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo anasema heri mliao sasa, kwa sababu mtacheka. Na baraka ya nne anasema heri watu watakapowachukia, na kuwatenga na kuwashutumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya mwana wa Adamu. Maanake ni nini? Maanake ni ile kwamba huyu mtu amempenda Mungu na anamtumikia Mungu. Kwa hiyo hata kama dunia, hata kama watu watamcheka, hata kama atadharauliwa, kwa sababu anamtumikia Mungu, anasema kwamba heri mtu huyo. Ninakumbuka, mpendwa mtazamaji, wakati fulani ambapo nilikuwa ninafundisha katika shule ya sekondari, na nilipopata nafasi ya kuambia wanafunzi wangu wakati wa mapumziko, nikamwambia mkuu wa shule kwamba nitapenda kuongea na wanafunzi juu ya tumaini katika Bwana, na nikaongea nao, na wale wanafunzi walikuwa ni wanafunzi wa kidato cha pili, form 2. Mmoja kati yao akasema, haya mambo ya ni watu wajinga tu wasio na akili ndio ambao wanafuata mambo hayo ya kudai kumfuata Yesu na kuokolewa. In fact, mimi nilicheka kwa sababu huyo ni kijana wangu, ni mwanafunzi wangu ambaye anategemea mimi nimfundishe darasani, na nilikuwa mwalimu mzuri, mwalimu bora katika shule ile, na nilitegemewa, lakini bado yupo huyu mwanafunzi ambaye kwa sababu ninazungumza habari za mwana wa Adamu, kwa sababu nazungumza habari za Yesu, yule mtoto akathubutu kuniita mimi mmoja kati ya watu wajinga kwa sababu ninahubiri habari za Yesu. Kwa hiyo nikacheka, nikajua jinsi ambavyo shetani anavyopofusha macho ya watu. Kwa anasema heri ninyi mtakapochekwa, mtakapochukiwa, na hata mtakapotengwa, na hata mtakaposhutumiwa, na hata kulitupa jina lenu na jina lenu kwamba nini we huna maana. Usije ukahuzunika kwa sababu upo pale kwa ajili ya kumpeleka Yesu. Usipoteze mwelekeo, wala usije ukachukizwa ukashindwa kupeleka ujumbe. Peleka ujumbe wa yeye aliyekutuma, kwa sababu unabeba ujumbe ambao ni wa muhimu sana. Hata yule anayekushutumu, hata yule anayekucheka, hata yule anayekudharau, hata yule anayekupiga, wewe upo unampelekea ujumbe mzuri. Nikikumbuka kwenye Biblia jinsi ambavyo Bwana Yesu alivyojitoa, alitemewa mate, alipigwa, wasijue kwamba kumbe anateswa kwa ajili yao. Ninakumbuka tena wakati mwingine ambapo mtu mmoja wa Mungu alikuwa anaitwa Stefano, alikuwa anahubiri habari za Yesu. Wale watu wakakasirika, wakaanza kumpiga mawe, na mpaka wakampiga mawe mpaka kafa. Imeandikwa katika Biblia, katika sura ya 6 na sura ya 7 ya kitabu cha Matendo ya Mitume imeandikwa wakampiga mawe. Lakini yeye kwa jinsi ambavyo alikuwa anaona ule ujumbe anaowapelekea, akawa radhi, akawa tayari. Na wale walipompiga mawe, yeye akainua macho yake akaomba, Mungu uwasamehe kwa sababu hawajui wanalolifanya. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho Yesu anakisema kwamba heri ni wale watu ambao wamejitoa na kumruhusu Yesu kufanya kazi ndani mwao. Anasema furahiwani, yani muwe na furaha kwa maana siku hiyo mtarukaruka. Anasema furahiwani na kurukaruka, kwa kuwa tazama thawabu yenu ni kubwa mbinguni, maana baba zao waliwatenda manabii vivyo hivyo. Manabii wa kale walipigwa, manabii wa kale wengine waliuawa, ndivyo walivyotendwa na watu, kwa sababu watu hawakupenda kuambiwa yaliyo kweli. Mpendwa mtazamaji, hata leo pia watu ambao wanapeleka habari njema ni watu ambao hawapendwi, ni watu ambao wanajitoa, ni watu ambao wanajitolea maisha yao. Lakini Yesu anasema kwamba heri, kwa sababu ametutuma tukiwa na ujumbe. Cha msingi ni kuupeleka ule ujumbe kwa watu, hata kama hautaonekana au hautapendwa, lakini ujumbe ule uwafikie watu, kwa sababu ni ujumbe kutoka mbinguni unaoleta upendo wa Mungu. Na kisha amezungumza juu ya hizi ole. Katika hizi ole kuanzia mstari wa 24 anasema, lakini ole wenu ninyi mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu mmekwisha kuipata. Hapa Hana maana kwamba kuwa na mali ni dhambi. Hapana. Lakini mtu ambaye ana mali ni yule ambaye haoni uhitaji wa kutafuta kitu kwa sababu anaona ametosheka. Sasa katika roho pia kuna watu ambao wanaona kwamba wametosheka, wanaona kwamba hawamhitaji Yesu, na wengine hata wanathubutu kwamba haya mambo ya Yesu ni kwa ajili ya watu ambao hawajasoma, ni kwa ajili ya watu ambao hawana kazi, ni kwa ajili ya watu ambao ni maskini. Hapana. Aweza mtu kuwa hana kitu, lakini moyoni mwake akawa na kiburi na akakataa habari njema. Lakini aweza kuwa mtu hata hana kitu, lakini ndani ya moyo wake anayo imani katika Mungu, anakuwa na ujasiri kwa sababu au anakuwa na uhakika au na tumaini. Kwa hiyo hapa anazungumza juu ya wale ambao wana mali ndani yao hawaoni kwamba wanahitaji. Ukiwaambia habari za Yesu wanasema atanisaidia nini? Kwani kuna kitu gani ambacho ninakosa? Kama ni elimu ninayo, kama ni biashara ninayo tu nzuri, kama ni afya ninayo. Mpendwa mtazamaji, hapo ndipo ambapo shetani anapopotosha watu. Na ole nyingine anasema, ole wenu ninyi ambao mmeshiba sasa, kwa sababu mtaona njaa. Mtu ambaye ameshiba ni yule ambaye haoni sababu ya kutafuta. Kwani kusoma neno la Mungu, kwani nahitaji nini? Kwani nimekosa kitu gani? Lakini yuko tayari kusoma vitu vingi tu vya kawaida, kusoma vitu vichekesho, lakini kusoma neno la Mungu ambalo linampatanisha na Mungu haoni umuhimu wake. Shetani amemdanganya, anajiona kwamba yeye hana uhitaji. Kuomba, nikaombe nini? Mimi ninahitaji chochote kile ambacho nakihitaji, naweza nikakichukua. Kuomba hatui omba omba, yani wa kuomba msaada, hapana. Kuomba manake ni ushirika na Mungu, kutambua kwamba Mungu yupo na kutambua kwamba Mungu ndiye aliyenipa uzima, ndiye aliyenipa afya, ndiye aliyenipa hata utajiri nilionao, ndiye aliyenipa ufahamu nilionao. Wangapi ambao hawana vitu vyote hivyo, lakini neema ya Mungu ndiyo ambayo imekupa wewe haya yote ulionayo, uzima ulionayo, afya ulionao, uhai ulionao, vyote hivyo umepewa na Mungu. Kwa hiyo kushiba ni yule mtu ambaye anajiona yeye ni tajiri, anajiona yeye hana shida. Ndani ya roho kila mtu anahitaji kutambua ya kwamba anamhitaji Mungu. Na anasema ole wenu ninyi mnaocheka sasa, kwa sababu mtaomboleza na kulia. Na ole wenu ninyi watu watakapowasifu, kwa kuwa baba zao waliwatenda manabii wa uongo mambo kama hayo. Hizi ole pia ziko nne. Watu watakapowasifu, unaonekana wewe umefanikiwa na unajivuna kwa hayo ulionayo, na nafasi yako wewe ya kumtafuta Mungu haipo. Humpi Mungu tukufu kwa yale ulionayo. Ni Mungu ambaye ametupa nguvu ya kupata utajiri. Ni Mungu ambaye ametupa afya njema. Ni Mungu ambaye anatulinda. Ni Mungu ambaye anatuokoa. Lakini zaidi sana unahitaji kuwa na furaha ile ya kumjua Bwana. Unahitaji kuwa sio kupata sifa ya hapa duniani. Sifa ya duniani ipo, lakini kama hiyo utaiweka mahali pa Mungu, hapo utakuwa unajiangamiza. Amezungumza hapa kwa habari ya manabii wa kale. Labda nifafanue tu kidogo kwamba katika Israeli Mungu alileta manabii ambao walikuwa wanawaambia watu kuwaelekeza kwa Mungu. Walikuwa wanawaonya watu juu ya habari ya neno la Mungu ili watu wakae sawasawa na maneno ya Mungu, wakae sawasawa na utakatifu, wafuate sheria ya Mungu, wafuate njia ya Mungu. Kwa hiyo walikuwa wanawaonya wafalme, walikuwa wanawaonya viongozi, walikuwa wanawaonya watu wa kawaida ili waweze kukaa katika njia ya utakatifu. Na pia walikuwa wanawaeleza hata madhara ya kutokumtii Mungu. Wakati mwingine waliweza kuwaambia watu kwamba kwa sababu ya dhambi hii Mungu anataka mtubu, na msipotubu mambo kadha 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 yatatokea miongoni mwenu. Lakini walitokea manabii wa uongo ambao wao walikuwa wanawaambia watu kwamba ni amani tu, ni furaha tu, Mungu anasema ameridhika kabisa mlivyo. Kwa hiyo walikuwa wanawapinga wale manabii wa kweli, na kwa sababu hiyo manabii wale wa kweli walikuwa wanateswa, kwa sababu watu walikuwa hawataki zile njia za kuwabanabana, hawataki njia ya kumfuata Mungu, wanataka njia ile ambayo ni ya kuendelea na dhambi, na huku bado unafikiri kwamba mema yatakujilia. Kwa hiyo mpaka leo manabii wa kweli ni wale ambao wanawataka watu wamche Mungu, wamfuate Mungu na walifuate neno la Mungu. Na unaposimama hapo, lazima dunia itakuchukia. Lakini Mungu anasema kwamba heri kwa sababu upo katika njia iliyo njema. Mpendwa mtazamaji, Mungu anatupenda, ndio maana ametupa heri na pia ametupa ole. Ametupa maonyo, lakini pia ametupa maelekezo ili kwamba tupate faida. Mungu anakupenda, Mungu anakujali na anakuwazia yaliyo mema. Nikupe nafasi mpendwa mtazamaji, inawezekana unasema, mchungaji, mimi haya mambo bado sijaelewa, bado sijampa Yesu maisha yangu, bado sijapata ile furaha unayoisema, bado ninaona ndani ya moyo wangu sina uhakika. Napenda kukualika kwa Yesu ambaye anakujali, anakupenda na yuko tayari kukupa tumaini leo, kama tu utatubu dhambi zako ukisema kwamba Mungu, ninaomba unisamehe dhambi zangu. Mungu, ninaomba unisamehe uovu wangu, ninayatoa maisha yangu kwako. Nitakwenda kuomba pamoja na wewe, na uichukue sala hii kwamba ni ya kwako. Unapoichukua kwamba ni sala hii ni ya kwako, amini kwamba Mungu anakupokea na kukusamehe dhambi zako na kukupa maisha mapya. Omba pamoja nami. Baba yangu uliye mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya maneno yako haya. Ninaomba unisamehe dhambi zangu. Ninaomba unisamehe kila aina ya uovu katika moyo wangu. Nimeamua kukufuata wewe. Nimeamua kulifuata neno lako. Ninatubu dhambi zangu zote. Nitakase kwa damu yako uliyomwaga pale msalabani. Unioshe Bwana. Nibadilishe moyoni mwangu. Nipe tumaini jipya. Nipe furaha ya mbingu. Asante kwa neno lako. Asante kwa muda huu. Ninakushukuru Bwana kwa kunikubali. Ninakushukuru kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante Bwana Yesu. Mpendwa mtazamaji, kama umeomba sala hii kwa kumaanisha, Mungu ni mwaminifu, na napenda kukutia moyo kwamba Mungu anakujali, ndio maana amekuletea neno hili. Waweza kusikiliza tena na endelea kusoma neno la Mungu upate uhakika zaidi wa kila ambacho Yesu amekitenda katika moyo wako. Mungu na akubariki.